Man qala lisahibihi, mtu atakayesema kumwambia mwenzake, taala ukamiruka, njoo tucheze kamari. Atakayemwambia mwenzake njoo tucheze kamari, falyatasaddaq, Mtume anasema huyu mtu atoe sadaka. Atoe nini? Sadaka. Kamshawishi tu kwa neno njoo tukashiriki kubeti na sisi, huenda ukapata. Sawa. Juzi nilikuweko garini, mmoja akanambia kuna kijana kakubeti katika vijana wa maskani vijiweni, kapata milioni 13. Kama milioni nzima kaitumia kuwakirimu wenzake, kapata pesa kwa njia ya mkato. Wallahi huo ni moto. Na walichokuwa na kila hao waalikwa ni sehemu ya moto, kwa sababu alishiriki dhambi na anawashirikisha wengine na kuwashajiisha, yani kuwahamasisha wengine. Sasa ile mtu kumwambia mwenzake njoo tukacheze kamari, njoo tufanye kubeti, imejaa kule mijini, ina njia mbalimbali, basi huyo atoe sadaka. Unaonaje angelilifanya jambo hili yule aliyemshawishi wakafikia kucheza kamari? Hadithi ya mwisho, watukufu wa Islamu, ni ile inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, ambayo ni hadithi sahihi vile vile kutoka katika Sahihi al-Bukhari, inna rijalan, hakika kuna watu, yatakhawadhuna fi mali llahi bighairi haqi, wataichukua mali ya Mungu, kwa sababu kama unavyojua mali mali, wewe japo ukasema ya kwako, kuna siku atarithi mwenyewe. Sasa inna rijalan, hakika kuna watu, yatakhawadhuna fi mali llahi bighairi haqi, wanaichukua mali ya Mungu pasina haki, wanawadhulumu wengine, kwamba mtu anakubali kudhulumiwa na yule mwingine anakubali kudhulumu. Wakati Mtume amesema kwa hadithi nyingine, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, muokoe, mnusuru ndugu yako mwenye kufanya kitendo cha dhulma au anadhulumiwa. Wachezaji mpira, pesa mnayoitoa munamchangia sheitani, na kama hamtobadilika kwa mchezo huu wa kubeti, mtakwenda kujuta siku ambayo atakayowaongezeni sheitani kuwapelekeni motoni. Na ndiyo ikawa tunahimizwa siku zote tusomeni, kwa sababu huenda ikawa haya mengine mtu anayafanya kwa sababu hajajua. Angalieni tu nyinyi, msikiti huu huu nimesema mara mbili, ule kule mara mbili, ulipoingia mtihani wa Master Life, sawa sawa, ndilo jina lake, na nikakataza hapa, nikatoa hadithi, lakini ilikuwa kuna watu wanamwambieni atushazungumza, hakuna tatizo lolote. Oho, kama mtu yupo ainuke aseme hapa. Wakamshawishini wengine, ilikuwa kwa mchana mnahisi watu watamuoneni, labda Mungu usiku atalala, na huo ni muhali kwake. Mkaenda Nungwi usiku usiku kwenda kuwekeza. Wengine ile siku wanaweka milioni 50 ndiyo siku aliyeuzuia mradi ule. Wallahi namshukuru Rais aliyeuzuia mradi ule, kwa sababu ungeliwamaliza na watu wengi walimlani, lakini kwa hili nalo kapatia, kwa sababu kalichunguza akaona mwisho wake ni mbaya. Na ndivyo nilivyokuwa nikimwambieni mtakuja juta. Kwanza ni haramu kuchukua pesa kwa mtu ukafanya biashara kwa njia ya mkopo, inajuzu, umrejeshee pesa zake zile zile. Ukiona asante, inakubalika kumpa, lakini isiwe kwenye makubaliano ya awali. Mwenyewe tena atachukua au ataacha. Na nikamwambieni kinachokubalika ni kiradhi, Waarabu wanaita pia mudharaba, kuchukua pesa kwa mtu kufanya biashara, mkakubaliana, basi nazunguka nikipata katika nitakachokipata, wewe na asilimia ngapi? Tukasema hili linakubalika, wewe na imani yako. Ukimdhulumu Mungu anakuona. Uje useme nimepata kiasi fulani, umpe haki yake na mali yake ipo, unaendeleza, unaikuza. Ikipata hasara, Kwanza usihesabu kuna faida, rejesha mtaji mpaka ukae sawa. Ukikosa naye tajiri kakosa, umepata kidogo naye atapata kidogo, umepata sana naye atapata sana. Watu wakawa wanajificha ficha, hata siku usiku ulipokuwa mchana ikawa tena kulaumiana, jamani wetu tuliambiwa, najuta bana we, na nadhani mpaka leo wengine hamjapata pesa zenu. Mnasema au ndio nyote mshapewa? Na tulilisema hapa sio kitu kinachokubalika mudharaba, umepata na tajiri anapata, sio umekosa pia upewe, au kiwango fulani unawekewa kwa mwezi, hiyo ni riba.